Burudani kabisa. Karibu mwana michezo kwenye meza ya kimichezo, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, na hii ni Cawabe Media. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote kunapatikana @Cawabe Media, Minute Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakr, na hapa niko na IG kama vinga, tuko vizuri kwa ajili ya kuwapitisha wanamichezo kwenye taarifa za kimichezo ambazo zimeshika vichwa vingi vya habari hapa nyumbani Tanzania, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwema, lakini mvua fulani hivi leo.
Kwema. Leo tumeamka na neema.
Mvua hii inashawishi
Haishawishi, inashawishi watu waendelee kulima tu.
na kulala.
Kwa sasa kulima, kulala baadaye.
Tuanze kwa mnyama Simba ambaye tayari kikosi kinasafiri kuelekea South Africa kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch, na tukiangalia hapa kikosi ambacho kilichosafiri, goalkeeper ni Musa Kamara, Ali Salim pamoja na Hussein Abel.
Yeah.
Defenders ni Karaboue Chamou, Abdurazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, David Kameta na Chemalon Fondo. Viungo ni Fabrice Ngoma, Awesu Awesu, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis, Deborah Fernandez Mavambo, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, Edwin Balua, Augustin Okejepha, Jean Ahoua pamoja na Joshua Mutale, na ma forward ni Leonel Ateba pamoja na Steve Dese Mukwala. Hiki ndio kikosi ambacho kinachosafiri kuelekea kule South Africa kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Lakini ukiangalia katika goalkeeper, Simoni mwandamizi hapa Aishi Salum Manula. Labda kukosekana kwake Aishi Salum Manula hata kwenye ile tu safari ya kuelekea kule South Africa, kwa sababu tunajua kikosi kilikuwa na mtu ambaye ni mzoefu, hata kama asipocheza kuna kitu fulani hivi anaongeza.
Yeah.
Kukosekana labda kwa Aishi Salum Manula haiwezi ikawa pigo kwa wachezaji wa Simba, especially makipa.
Kwanza kumkosa Aishi Salum Manula kwenye safari kama hiyo, tufahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience kubwa. Mara kadhaa Simba Sport Club walikuwa akienda South Africa na akiwemo kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs aliruhusu goli 4, kwenye mchezo dhidi ya Orlando Pirates aliruhusu goli 1 hapo hapo anapoenda South Africa. So kwa sio tu kumkosa tu, ataweza kuwepo na asicheze pia kwa hichi ambacho anachomfanyia Simba Sport Club Aishi Salum Manula wanampoteza kwenye soka letu tunasema, kwa sababu unamwangalia Abel amekuwa ni kipa namba 3. Kwa hiyo Aishi Salum Manula akae nyuma ya Abel. Nafahamu Hussein Abel sio mzuri kihivyo kumshinda Air Manula ambaye haipo hata kwenye safari. So kumkosa kwake, cha kwanza kuna vile vitu vinakosekana, maana yake ana experience kubwa sana na ameenda kucheza South Africa mara kadhaa. Kwa hiyo kumkosa kuna vitu ambavyo vinakosekana kama mwandamizi, lazima ukuwe kuna waandamizi. Waandamizi kwenye safari ningetegemea Manula angekuwepo, ila Manula hayupo. Ukija ukaangalia kwenye mchezo dhidi ya Stellenbosch uliochezeka Zanzibar, alikuwepo kwenye safari ya Zanzibar. Why Zanzibar awepo lakini South Africa asiende? Hii inakuwa mara ya tatu kwa Manula kuachwa na Simba Sport Club. Nafahamu walivyoenda Misri, alikuwa dhidi ya Al Masry, Manula hakwenda. Walivyoenda safari zile Bravos, walivyoenda Angola hakuwepo. Kwa Manula, kwa hichi ambacho kinachoendelea, mi naona sio fair ambayo wanafanya viongozi wa Simba Sport Club, manake hauwezi kumweka nje Manula na hana tatizo lolote. Hussein Abel leo anakuaje kipa, yani anakuaje mbele ya Manula ambaye fanya vizuri kwenye misimu yote iliyopita. Unafahamu Simba Sport Club kwenye misimu yao 6 ya mafanikio, huwezi kukosa kumtaja Air Tanzania 1 Aishi Salum Manula. Leo hii hata kwenye top 4 ya magolikipa wa Simba Sport Club haonekani na hana injury wala nini. So mimi kwangu kumkosa Manula pengine ni pigo kwa Simba Sport Club. Kipigo kiaje kile kiwajenga wachezaji kisaikolojia, manake waandamizi wamebaki wachezaji watatu ambao wanarudi kwa mara ya tatu South Africa. Alikuwa Kapombe, yupo na Kapombe, yuko na Zimbwe Junior ambao ndio kwa mara back to back wanarudi South Africa. Angekuwepo na yeye kuna kitu angeongeza, manake nafahamu alifanya vizuri pale kwenye mchezo ambao Simba Sport Club aliruhusu goli 1 dhidi ya Orlando Pirates. Watu wengi sana pale alichukua kongole za kutosha. So kumkosa, mimi naona hii kumkosa Manula kuna vitu vinakosekana vingi vingi sana kama uandamizi, manake ana experience kubwa sana. Hussein Abel ana experience ya kutosha. Salim naye anakuja, si ana experience ya kutosha kwa Tanzania One. Naona hata sisi kwenye timu zetu, kwenye timu yetu ya taifa tumekuwa tukimtumia pale kwenye nyakati ngumu ambazo timu inatakiwa kufuzu na tunamtumia. Unaona kwenye mchezo wa mwisho ambao tulimpiga Guinea, yeye ndo alikuwa goalkeeper pale, unaona anamtumia kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo hata hii Simba ni nyakati ngumu, lazima awe na kipa kana kwamba Kamara Pinpin hata asipoamka vizuri huwezi anadaka Ali Salim. Pia vile vile kuna Abel angekuwepo yeye kuna kitu angepata na anajua kucheza hizo mechi za away.
Lakini golikipa Kamara ni mzoefu wa michuano hii ya CAF kwa sababu sio mara ya kwanza kushiriki. Huenda hii ikawa advantage pia kwa mnyama Simba.
Yeah, itakuwa advantage, ila angekuwepo zaidi Manula ingekuwa advantage kubwa sana sana sana, na mwalimu angekuwa na wigo mpana wa kufanya machaguo yake. Maanake tunafahamu Musa Kamara Pinpin ana uzoefu, ila tunafahamu Tanzania One Aishi Salum Manula ana uzoefu kuzidi Musa Kamara Pinpin kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Sawa, lakini mabeki ambao wamesafiri nao kuna mwamba hapa ameongezeka, Che Malone Fondoh, ambapo tunakumbuka alipataga majeraha na kwenye mechi kadhaa hivi hatukumshuhudia akiwa na mnyama Simba.
Yeah.
Hata mechi ya mwisho hatukushuhudia akiwa na mnyama Simba.
Yeah.
Mechi ambayo ilifanyika pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch, na badala yake pacha wake Hamza akacheza na Chamou. Kwenye mechi kadhaa hivyo amecheza na Chamou, Hamza na Chamou.
Yeah.
Na tunakumbuka vizuri hata Chamou alipata majeraha kwenye ile mechi akatoka, and then nafasi yake ikachukuliwa na Deborah Mavambo, and then akashuka chini kucheza kama beki. Kwenye uwepo wa Che Malone Fondoh huenda tukamuona kwamba anarejea kwenye kikosi ama tu ni vile amesafiri na timu. Na kama akirejea kwenye kikosi ni mechi sahihi kwake kuianza hii ukizingatia katoka kwenye majeraha.
Sidhani kama mwalimu atampa nafasi Che Malone Fondoh kutokana na mechi ambayo anaenda kukutana nao, mechi ya Stellenbosch. Na Che Malone Fondoh amepata majeraha, hajacheza mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza kule Al Masry hajacheza mchezo ule, na mkondo wa pili pia hajacheza, na hata mechi ya tatu ya nusu finali hajacheza. So kwa mwalimu sidhani kama atakuwa chaguo lake la kwanza, maanake hana match fitness, na tuzingatie anaenda kucheza mechi ngumu sana. Kwa Che Malone Fondoh kusafiri kwake, mimi yani sina asilimia kubwa kama ataanza, kutokana labda tu mwalimu ameamua kuondoka naye, hatuwezi jua, maanake kuna siku takriban mpaka sasa hivi mpaka tarehe 27 kuna siku kama 4 hivi za kuangalia wachezaji. So kama Chamou Karaboue yani majeraha yake ambayo alipata hatujui sasa hivi anaendeleaje. Kama ingekuwa favor zaidi tungejua Chamou Karaboue atakuwa anaendeleaje, ndio hapo mimi ingenipa dira kama Che Malone Fondoh ataweza kupata nafasi, ila kama Chamou Karaboue yuko vizuri, sidhani kama Che Malone Fondoh ataweza kupata nafasi, maanake tayari kama kuna chemistry ishatengeneza na yeye na Abdulrazak Hamza, unaona sasa ile anapocheza na kuna kile kitu ambacho amezidi kugain, match fitness anayo, level yake iko juu kwa asilimia kubwa. So kwa Che Malone Fondoh kusafiri ni kama seme, ni kama kuni ya ziada tu kwa Simba Sport Club.
Sawa, tukija kwenye midfielders hapa tunaona midfielders wengi sana ambao wamesafiri na timu, viungo washambuliaji, viungo wakabaji, wote wapo humu ndani.
Yeah.
Lakini tukiangalia hapo kwenye hiki kikosi tunakutana na Ahoua ambaye mechi iliyoisha alifanya vizuri kwa dakika kadhaa, lakini japokuwa mwishoni akaja kuharibu. Anaenda kusafiri, anasafiri na timu, wanaenda South Africa kwenye mechi ya marudiano. Pengine kama kocha Fadlu Davids, na imetokea situation kama ile kwenye mechi ile ya kwanza kabisa, utaanza na Ahoua ama utamwachia sub atokee sub?
Yani hapo kama kocha Mwalimu Fadlu Davids hana chaguo zaidi ya Ahoua. Kwenye hiyo namba huwa anayocheza mara kadhaa hivi amekuwa akipishana Awesu Awesu, ambaye Awesu Awesu tunafahamu sio experience, hana experience. Nafahamu ni mchezaji wa daraja la kati. Hizi timu za daraja la kati ndio zimekuwa mechi zake. Mechi kama ile pale kubwa huwezi hata kama mwalimu hata kama Ahoua angekuwa amekosea mara 10,000, mwalimu lazima angeanza naye kutokana na uhaba wa wachezaji ambao ako nao kwenye eneo hilo. Maana unakuja kumzungumzia Awesu Awesu ambaye tunafahamu kwenye mchezo wa mwisho alipata nafasi dakika za mwisho, hilo uone alichokifanya, kwa sababu bado uchanga wake na ugeni kwenye mashindano haya ya CAF Confederation ndo bado unamwathiri kwa namna moja au nyingine. So mwalimu lazima tu ataanza na ile ile regular starter yao. Unaona hapo kuna Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Denis Prosper, atamsimamisha Ateba au Mukwala ataanza nao, Jean Charles huwa atakuwa kama namba 10, namba 10. Katikati pale utamkuta Kagoma na Ngoma kwenye zile mbavu, kwenye hizi mbavu mbili ama shavu mawili, na maanisha fullback Kapombe na Zimbwe Junior. Katikati Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza. Goalkeeper ni yule yule Musa Kamara Pinpin. Sidhani kama mwalimu atakibadilisha hichi kikosi chake, maana hichi kikosi amekitumia takriban kwenye mechi 4-5 mfululizo hichi kikosi. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids ashaona bana, mimi kwenye hichi kikosi na gain kuna kitu fulani napata. Kwa hiyo wanasemaga timu inayopata mafanikio, timu ambayo inashinda kubadilishwa inakuwa ngumu sana, na hata hichi kikosi sidhani kama kitabadilishwa. Kama kitabadilishwa ni kidogo sana kwenye eneo la ushambuliaji. Either ataanza Ateba Au ataanza yule yule Steve Desse Mukwala, au kama mwalimu kama Che Malone Fondoh akiwa vizuri ataweza kutumia mabeki watano, maanake yeye anatakiwa alinde. Kama akishindwa kuscore lazima alinde, na akitaka kulinda lazima atatumia walinzi wengi. Utaona ataweza kutumia beki watano hapo. Che Malone Fondoh ukamwona ndani, Chamou Karaboue utamwona ndani, Abdulrazak Hamza utamwona ndani, na pia vile vile Fabrice Luamba Ngoma naye utamuona ndani, au Kagoma utamuona ndani, kui protect hii back five ambayo ya Simba Sport Club kutokana na kucheza away. Tofauti na hapo, mimi sioni kama kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi hicho ambapo mwalimu anachosafiri nacho.
Sawa, hiko kilikuwa ni kikosi cha mnyama Simba ambapo kimeelekea kule nchini South Africa kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Stellenbosch ambapo utapigwa weekend hii pale South Africa. Sisi kama Watanzania tunaiombea vizuri kabisa Simba Sports Club ifanye vizuri. Kufanya vizuri kwa Simba Sports Club kwa michuano ya kimataifa ndio kufanya vizuri kwa Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na IG Kamavinga. Bye bye.
Asante.